Wananchi wa mtaa wa Nyagisese ulioko halmashauri ya mji Tarime wamelalamika kwamba kutokuwepo kwa kivuko katika eneo la Mto Mori kumekuwa kikwazo kikubwa kwa maisha yao ya kila siku. Kwa upande mmoja, wanafunzi wanapata ugumu wa kwenda shule, huku wafanyabiashara wakishindwa kufikisha bidhaa zao kwenye masoko na wengine wakosa huduma muhimu za afya na wakulima kushindwa kufika kwenye maeneo yao. Katika malalamiko yao, wananchi wamesema kuwa mvua za msimu wa masika zinapozidi, Mto Mori huwa na mafuriko ambayo yanazidi kuwa hatari kwa maisha ya watu wanaojaribu kuvuka mto kwa miguu au kwa kutumia njia zisizo rasmi ambazo mara nyingi hazina usalama. Aidha, kumekuwepo na matukio ya ajali ambapo watu wamepoteza maisha au kujeruhiwa kutokana na kukosa kivuko rasmi. Wananchi wanaiomba serikali, hasa halmashauri ya mji wa Tarime, iangalie swala hilo kwa umakini na kujenga kivuko cha kisasa ili kuepuka madhara zaidi na kuboresha hali ya maisha ya wananchi hao.
Adha kubwa sasa kinachosumbua mtaa wa Nyagesese ni changamoto kubwa, kivuko cha Mto Mori ambacho ni Mto Mori kutoka Kemoge kuingia Nyagesese. Adha hiyo wanaipata watu wengi, ikiwemo wananchi, ikiwemo watumishi wa serikali ambao ni walimu ambao wanaingia Nyagesese Secondary School, Nyagesese shule ya msingi, na madokta ambao wanakuja kuwatibu katika zahanati ya Nyagesese. Lazima watumie gharama kubwa kuzunguka ili kufika kwenye huduma. Adha kubwa, kipaumbele ni hicho. Kipaumbele cha pili, Nyagesese tumeletewa vitu vingi pia gharama, lakini sasa changamoto kubwa tena umeme. Tunaiomba serikali kama inaleta vitu hivyo vyote, basi ikumbuke kutuletea umeme na kivuko cha Mto Mori na barabara. Kaya 275 sasa.
Umezuru watu wengi kuwapeleka na maji. Wakaja wataalamu kuja kupima daraja la hapa hivi livuke ng'ambo, wakapima wakaweka vielelezo vizuri, alafu wakakwamia njiani. Tupateje msaada ili kusudi hapa ndio jirani pa kuvukia mto Mori kwenda Nyagesese?
Wametuwekea mbali na daraja, wametuwekea mbali na miji, wameweka daraja kule kwa Moyechi.
Iombe tutengenezee kivuko cha mto Mori. Inaitwa Joseph Nyesibora Matinde.
Kwa majina naitwa Veronica Mwita, natokea Nyagisese, nasoma shule ya Nyagisese. Changamoto ambayo tunaipata, tukija tukikuta maji yamejaa, tukikuta mtu hayupo kutuvusha, hatuendi shule, tunarudi nyumbani. Tunaomba tutengenezee kivuko.
Asante. Kwa majina naitwa Meshtida Marwa, naishi mtaa wa Nyagisese. Unaona sasa hapa tunapata shida mno hapa. Yaani sisi kwa mfano hizi kazi huku hapa mwanzoni. Hapa mahitaji mengi ni hapa ng'ambo. Lakini sasa unashindwa kuvuka maana maji yakijaa kule kuna daraja iliyojengewa kule inakubidi uzunguke, alafu kuvuka ni mbali. Na hapa ukizunguka ukitishia tu hapo kuja hapa ni karibu. Tunapata shida mno, maji yakijaa hapo huwezi ukapita. Utapita wapi sasa? Daraja ndio kama hivi. Sasa tunaomba serikali itusaidie kuweka kivuko hapo cha karibu. Mtu ukipata shida unakimbia hata hospitali hapo karibu. Unaona? Yaani kama hapo tumeletewa zahanati, tunashukuru serikali imetuletea zahanati. Lakini wale wafanyakazi wanaondoka mapema. Mtu akipata shida usiku hasa utapita wapi? Njia ndio kama hivi, daraja mpaka uzunguke hivi na kuja kumpata usafiri hapo kwetu ni changamoto. Unajikuta unapata shida ya usiku ambayo kama wanaoenda kujifungua ambao naumwa usiku. Ndio ya kwetu ni haya. Tunaomba serikali tusaidie tuletee daraja hapa.
Naitwa Mary Matinde. Sisi kero tulionayo hapa Nyagisese ni daraja tu ndio inatupa shida. Yaani tunahangaika kuvuka sana. Maji yakijaa tunazunguka mbali na mizigo tunayo kichwani. Yaani shida ni daraja tu ndio bado inatuhangaisha. Asante, mimi sina mengi.
Jamani, sisi hapa hivi kwa kweli mto ni changamoto yetu katika maisha yetu hapa. Wengi watu wameshakufa hapa katika maji haya, hususan mimi mwenyewe hapa nilipo mdogo wangu ameshakufa kwenye haya maji kwa ajili ya hii daraja. Umeona? Haya, watoto wanafunzi wanateseka sana hapa kupita. Endapo mvua kama zinakuwa zinanyesha hizi kubwa hizi, inakuwa ni changamoto kupita. Daraja ndio ile kule imejengwa kwa mbele kule, ni ya watu wa kule, sisi tunaishi kwa huku chini. Kwa hiyo hatuwezi tukafuata daraja ambayo iko mbali, kuifuata penyewe ni mbali. Upande wetu hauna daraja, kwa hiyo tunateseka. Serikali tuiangalie sisi tunaishije huku jamani.
Kwa majina mimi naitwa Godfrey Mwita, ni mwenyekiti wa mtaa wa Kemoge. Daraja hili ambalo sisi ni changamoto kwa wananchi walio wengi, kwa sababu hasa wakati huu wa mvua, wakati wa kilimo, Ni watu wengi wanaitumia daraja hizo, lakini ikifika kipindi kama hichi unakuta maji ni mengi, watu wanaathirika hapo, yani kuvuka kunakuwa ni kugumu. Hata kulima, wengi tunategemea mashamba yuko Mling'ambo, waga mara nyingi tunapata shida sana kwenye kivuko hapo. Kwa hiyo ni changamoto. Lakini tuliwahi pia kutembelewa hapa na mbunge wakati wa kugombea, wakati mwaka ulioisha. Aliahidi atawatengenezea daraja hilo, lakini toka hapo hakuwahi hata kufika kwenye maeneo hayo tena kuiangalia tena mpaka leo hii. Tunatengenezaga mara nyingi daraja za miti, lakini waga hazidumu. Waga zinachukua ni muda mfupi, mvua zikishajaa zinazipeleka, bado shida inabaki pale pale. Waga wanasema kwamba tayari wameshaweka huo mradi, wameshaweka kwenye matazamio kwamba wakati wote utaanza, lakini ni muda mrefu tunasikia maneno hayo na hatujui nini kinachoendelea, kwa sababu kama mwaka huu nafikiri mwaka jana walisema kwamba tayari fungu limeshatengwa kwa ajili ya ujenzi wa daraja hilo, lakini mpaka sasa hatuoni taratibu zozote zinazoendelea hapo.
Kwa jina naitwa Agostino Atanasi Maeri, ni mkazi wa mtaa wa Nyagisese, kata ya Nyandoto. Mtaa wetu ni huu unavyoona upande wa huku. Huu mtaa wetu una kaya zaidi ya 360, lakini hatuna kivuko mpaka sasa. Tulikuwa tunatengeneza kivuko cha miti, lakini mnamo mwezi Septemba mwaka jana mvua kubwa ya maafa ilinyesha, iliua watu 9 na ikaondoka na vivuko vyote. Kwa hiyo mpaka sasa tunateseka kweli kweli, yani tunapita majini. Hatuna sehemu ya kupita, tunapita majini kama ulivyoona humo, majini ndio tunavyopita. Kwa hiyo kaya yote inateseka kiasi kwamba tunaomba kama Mama Samia anatusikiza popote alipo, atupatie kivuko. Sisi ni kama Watanzania wengine, lakini tunaishi kama vile tunaishi mapolini. Kwa hiyo tunaomba msaada wa hali na mali, na tunavyotarajia mwezi huu wa Aprili huwa kuna mvua za maafa, huwa tunakosa kivuko kabisa. Kwa usipofanya hata mahitaji yako vizuri, huwezi ukaenda kufuata mahitaji yako sokoni. Na huu ni mtaa, sio kijiji. Ni mtaa katika eneo la Tarime mji, lakini tumesahaulika kiasi kwamba kama tunaishi mapolini vile kama nchi nyingine. Kwa hiyo tunaomba Mama Samia msaada wake wa hali na mali.
Mimi kwa jina naitwa Hamisi Nyamsongora, ni mkazi wa eneo la Nyagisese. Kweli adha kubwa ni daraja. Huu mto una historia ya kuumiza ndugu zetu wengi, wengine walishapoteza hata maisha kutokana na kuvuka kwenda kupata huduma mjini. Tumejitahidi kutengeneza huu madaraja ya miti, lakini yasombwa na maji. Sasa kwa maana hiyo tunapita ni majini, mvua zikinyesha kubwa tunazunguka mbali kwa kutumia gharama kubwa, wengine wanashindwa hata kufika kwenye kupata huduma kulingana na umbali.
Mimi kwa jina naitwa Sebastiani Nikolaus, natokea kata Nyandoto, mtaa wa Nyagisese. Kwa kweli tuna changamoto katika kata hii, tumesahaulika karibu sasa. Sababu tumekuja kuona mradi kama huu wa daraja ulikuwa umepaniwa uletwe hapa, tumeshangaa tu ghafla mradi unahamishwa unapelekwa kule. Sasa kwa kweli tunateseka kwa kweli, serikali tuangalie, na wanafunzi tunao wanasoma, maji yakijaa inakuwa changamoto, hata huduma zenyewe zinakuwa ni za shida. Hususan kwa mfano maji yanajaa, yanamaliza hata wiki, yanaenda mpaka kule. Kwa kweli inatupa changamoto hata kwenye kuvuka. Unaweza kukuja kutoka hata kule usiku umeuguliwa, miundombinu ni mibovu, miundombinu haifai. Serikali tukumbuke kwa kweli, serikali imetusahau katika kata Nyandoto. Hasa sasa kwa viongozi wetu. Imekuwa ni kwa kweli kero haziendi inavyotakiwa. Sababu tunaangalia sehemu zingine, mitaa mingine, kwa kweli miradi inakwenda vizuri. Hasa sasa kata Nyandoto, kwa mfano Mheshimiwa Rais atukumbuke kwa kweli. Hii kata, hii mtaa wa Nyagisese una zaidi ya wakazi wa watu 500, lakini mtaa huu tulikuwa tunaomba tupawe huduma ya miundombinu. Miundombinu ni mibovu kwa ujumla. Miundombinu hairidhishi kabisa inavyotakiwa. Kwa sababu sisi ni watu na taasisi zimeshaletwa hapa, watuwekee miundombinu. Hata kwa mfano maendeleo ili aje ni miundombinu iwepo. Miundombinu isipokuwepo kwa kweli kila kitu kinabomoka. Kwa sababu miundombinu ikisha kuwepo hata miradi hata serikali itapata mapato yake. Kwa sasa hivi inakuwa ni vigumu hata kumwambia mtu kwamba njoo tukuuzie hata huku eneo, kwa kwanza na kuuliza miundombinu inapitika ndilo chanzo. Sasa akija kumwambia hivi miundombinu haipo, kwa kweli anasema kwa kweli tumesahaulika kwa kweli. Sasa kata Nyandoto. Kata Nyandoto kwa kweli tunashangaa daraja kama hili tulikuwa tumeambiwa unajengwa mwezi wa 7. Mwezi wa 7 miaka mitatu inaenda kuisha. Hatuoni kitu chochote kinachoendelea. Sasa kama sisi kama serikali iliyoko madarakani, watukumbuke kwa kweli. Sisi ni binadamu na sisi ni watu. Palipo na watu lazima ndipo watu ndio wanatoa mawazo yetu.